Ile mipango ya Nairobi sisi tumeikataa. Kama demokrasia, sisi tunajua kwamba yule alishinda kura ya urais ni William Samoei Ruto, si ndio? Kama kazi inamshinda, hatutaki watu wa upinzani kwenda kumsaidia. Upinzani ni alternative government. Serikali ikishinda kazi, sisi upinzani tunachukua nafasi hiyo, ama namna gani? Lakini kama mtu amechaguliwa kazi anapata matatizo, na wewe mwenye upinzani unakimbia kuingia ndani kwenda kushikilia, wewe unakuwa ni demokrasia ama ufanye demokrasia? Mambo ya Raila sisi tumeanza kuikataa. Mimi nilikuja hapa nikaombea Raila kura usiku na mchana, nyinyi mnajua. Hakunipatia hata shilingi moja. Mimi mwenyewe nilikampenia yeye. Na for the first time in history Raila akapata kura Trans Nzoia, si ndio? Sasa ameenda kule Nairobi, ameenda kuongea na rais, ameingia ndani ya serikali. Mimi nakwambia wewe Raila, wewe Raila, wewe hauwezi kudanganya Wakenya miaka yote, ama namna gani? Unapambana na Moi, unakushikana na Moi. Unapambana na Kibaki, unashikana na Kibaki. Unapambana na Uhuru, unashikana na Uhuru. Unapambana na Ruto, unashikana na nani? Yeye alikuwa anasema Ruto ni mwizi, si ndio? Kila mahali alikuwa anasema Ruto ni mwizi. Na Ruto alikuwa anasema yeye ni mganga, si ndio? Sasa mganga na mwizi ati wako pamoja. Watu wangu, Kenya hii inaenda wapi? Nyinyi mnakubali maneno kweli? Kumwaliria, si ndio? Lakini sisi hatuogopi rais. Lazima rais aambiwe ukweli, si ndio? Maana rais sio Mungu, rais ni binadamu. Anapumua hewa kama sisi, anakula chakula kama sisi, anakunywa maji kama sisi, analala kwa blanketi kama sisi, alizaliwa na mwanamke kama anatembea, si ndio? Hatuwezi kuogopa, lazima tumwambie ukweli. Na kiongozi asipomwambia ukweli anapotea. Wachana na CBC, wachana na SHA, wachana na Raila asiingie kwa serikali, akae nje ya serikali kwa upinzani. Maana sauti ya mwananchi, serikali ikiwachwa peke yake, kazi yake ni kunyanyasa mwananchi, maana hakuna mwenye kuongea. Raila ameenda kwa serikali kwenda kufanya nini huko? Sisi tulipigia Raila kura, hatujamwambia aende kwa Ruto, tumemwambia. Hiyo ruhusa alitoa wapi? Alitoa wapi hiyo ruhusa hiyo? Yeye sasa anafikiri vile ameenda kwa serikali, sisi tumeshiba. Matatizo yetu imekwisha kwa sababu Raila ameenda kwa serikali. Wewe baba Raila, wewe toka, toka kwa serikali. Hawa viongozi wako, hasa viongozi wetu wa Jaluo. Sasa Raila huyu, Raila sisi tunapenda yeye, lakini Raila alifanya kazi na Moi, si ndio? Amefanya kazi na Kibaki kwa serikali ndani, amefanya kazi na Uhuru. Saa hizi tena ameenda kufanya kazi na Ruto bwana. Sasa hii mambo yote kina Matiba walikufia, kina Muliro wakakufa, kina Omalo wakakufa, akitafuta mambo ya vyama vingi, ilikuwa ni kuanza kubehave namna hii kweli? Mtakubali maneno kweli bwana? Na Raila, wewe Raila pia hoja nikuambie kitu kimoja. Tuko na deni na wewe. Wakati wa kura ulituambia ukishinda kura utapatia Oparanya kuwa waziri wa finance. Haikuwa waziri ulitangaza. Wakati ulipewa nafasi na Mheshimiwa Ruto, badala ya kupatia Oparanya nafasi ya finance, ukampatia nafasi ya Hustler Fund. Wanatubeba aje? Watu wanatubeba aje? Mtu ambaye anaitwa Sifuna, Secretary General, kila mahali, kila wakati akiongea mambo ya wananchi kidogo anakumbushwa na wabunge wa ODM kule kwa assembly kwamba hiyo kitu tumekupatia na shikilia tunaweza kuondoa wakati wowote. Na yeye ndiye anaongea kabisa SG wa ODM. Kama wataki watu wengine wakuwe kwa ODM, ODM ibaki chama ya Wajaluo, watuambie wabaki na hiyo ODM yao. Iko kajamaa hapa kanaitwa Caleb. Caleb ni mjumbe wetu hapa hapa Saboti. Caleb Amisi walimwambia atakuwa chairman wa Public Accounts Committee. Saa hizi Caleb analilia kwa choo. Anaangalia kiti kwa view sasa. Na mimi nikisema Mluya lazima usimame upate haki yako, wengine wanasema ni ukabila. Mbona haututendei haki sasa? Si wamekataa kututendea haki?
Sisi tumesema ile meza ambayo watu wanakaa wakipanga masuala ya taifa ni Mluya anakaa hapo.